Ongea naye
Hongera sana kwa Msuli.
Overall kila ambacho kilikuwa kinafanyika necessary, technical bench ilifanya kila kitu necessary ambapo kilikuwa kinatakiwa kufanyika, na mwisho wa siku tumeangukia hapa ambapo tumeangukia. Nafikiri mliona scenario ya goli la kwanza, scenario ya goli la pili. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo zinafika sisi hatuna kitu tunaweza kufanya. Kilichobaki ni kucheza tu mpira wa miguu. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi 6 ambazo tayari tumeshacheza. Hatujali. Tumeshapoteza mechi moja kwenye mechi 5, sio? Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatuumiza kwa sababu tunajua tunaweza bado kusecure nafasi za kutosha. Tunaweza kwenda kucheza mechi nyingine na bado tukapata matokeo mazuri ambayo yatatufikisha huko ambako tunaenda. Yeah. Tumewasili kwanza salama Dar es Salaam, nashukuru Mungu, ni jambo la kujivunia. Na watoto tunakwenda kupumzika saa hizi, lakini usiku mkali tunakutana airport majira ya alfajiri, Mungu akipenda, tunakucha tunaondoka kuelekea Kigoma na kuja kuwasili Kigoma kesho majira ya saa 2 asubuhi kucheza mechi ya tarehe 29. Tukitoka mechi hiyo tunaondoka hapo hapo kwenda Ruangwa kupitia Mtwara, tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo, alafu tunarejea nyumbani kwa ajili ya mapumziko mafupi mpaka ambapo tutaambiwa kwamba mechi yetu Dodoma inachezwa hapa, lakini tunafahamu kwamba tunacheza Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam, Ibwe, refarii ndio amehukumu mchezo nyingine ya kombe la Mashujaa.
Of course mechi inaamuliwa na referee siku zote, na ndio maana mimi hata baada ya mchezo niliwapa pongezi marefa. Walifanya kazi nzuri, walicheza vizuri, walifanya kitu kwa nafasi yao, na mwisho wa siku imekuwa hivyo. Kwa hiyo there's nothing we can do. Ilikuwa wakati mzuri kwao, ilikuwa wakati mzuri kwa wapinzani, na wapongeza, walikuwa na mechi nzuri, walistahili kushinda na ilikuwa hivyo.
Mnaendeaje Mashujaa? Maana yake kipengele kinachofuata ni Mashujaa.
Mashujaa wana timu nzuri sana na nafikiri wakiwa kwao wanakuwa lethal sana. Mechi ya mwisho kama nakumbuka vizuri walicheza dhidi ya Pamba wakatoka sare, sio? Kama nakumbuka vizuri walitoka nyuma magoli 2-0 wakaenda wakapata sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo ni timu ya kwenda kwa tahadhari sana, kwa caution, hasa wakiwa kwao wana timu nzuri. Sisi tutakwenda tit for tat kwa sababu tunajaribu kuitengeneza timu ili ikusanye alama tatu muhimu kwenye kila mchezo, hususan kwenye raundi ya kwanza, ili tuweke sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo the more una secure alama za kutosha kwenye raundi ya kwanza, ni the more unakuwa safe kuelekea ndoto zako za ubingwa kwa raundi ya pili.
Ongea na mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wenu unaofuata.
Nadhani kilichotokea Zanzibar kimeshaisha, ndio jambo la kwanza. Tukiendelea wote kubaki kwenye mechi ya Zanzibar ya Simba, hatutaenda mbele huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tunahitaji kufocus kwenye mechi zinazofuata. Support yao ni kubwa na tunahitaji kuipata zaidi. Inshallah tutakuwa na wakati mzuri sana na mwalimu, kwa sababu kwa muda mfupi amekuwa na timu kwenye ubora, kila kitu kitakamilika.
Okay, shukrani.
Shukrani sana. Thank you. Pelekea moto sasa hivi.
Sisi tumepelekea
Haya, sawa.
Msuli wako hapa. Uvae vizuri.
vaa uvae
Uvae vizuri kabisa. Kwa special kwa ajili yako.
uvae msuli huo.
Uvae vizuri.
Begi usikimbie nalo.
Hatari ya kipinda begi hapa.
Uvae msuli huo.
Vaa msuli vizuri.
Uvae
Vaa msuli vizuri. Vaa msuli vizuri.
Haya, naomba niongee mimi. Naomba niongee na Ibra. Nataka nikuongea mimi. Kwa nini mmekuja na msuli mimi mwenyewe?
Haya. Umeridhika eh? Umeridhika.
Niulize kwa nini nimekuja na msuli.
Haya. Kwa nini umekuja na msuli?
Wewe wakati uko Zanzibar ulivaa msuli, ukaonesha ukasema kama Simba na wavalia msuli.
Ndio.
Sasa baba wa mpira Tanzania ni Simba Sports Club.
Nani kasema?
Usimtukane baba yako wakati
Nani kasema baba wa mpira Tanzania Simba?
nakwambia hivi, baba wa mpira Tanzania ni Simba.
Nani kasema baba wa mpira Tanzania Simba?
Wewe uliza hata kwenye renki Simba ndo baba.
Sio hata kwa au unakumbuka baba wa mpira Tanzania Simba kasema nani?
Ni baba, ni baba. Bado wewe mtoto, bado wewe mtoto.
Kasema nani?
Wewe bado usimtukane mwalimu.
Kwani kati ya Simba na TFF baba mpira nani?
Imeandikwa wapi?
Usimtukane mwalimu wako.
Hashimu Ugwe, kati ya TFF na Simba mkubwa nani?
Simba ni mwalimu wako. Nani umetuletea msuli?
Msikize ana hoja. Msikize ana hoja.
Kati ya TFF na Simba nani mkubwa kwenye mpira? Kati ya TFF kama TFF na nani mkubwa
Akikujibu nishtue niko kwenye bajaji.
Simba, Simba.
mpira?
Akikujibu nishtue niko kwenye bajaji.
Simba.
TFF na Simba.
Nasema hivi.
TFF na Simba.
Baba mpira lakini na Simba au sio?
TFF na Simba. Nani baba wa mpira nchi hii?
Akifuatia ni Simba.
TFF na Simba nani baba wa mpira nchi hii?
Nasema hivi, baba mpira ni TFF.
Kwani baba Ugwe, baba ni nani katika familia?
Eh?